Amen. Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka madhabahuni kwenye madhabahu ya siri za Biblia, namshukuru sana Mungu kwa sababu ametujalia tena tumepata uwezo wa kipekee, ni uwezo kutoka juu kwa Mungu mwenyewe. Leo tena tumeingia siku ya 7 ya ratiba yetu ya mfungo wa madhabahuni na tuko na mfungo wa siku 12. Napenda kuendelea kuzungumza hivyo kwa sababu wageni wengi sana wanaendelea kujiunga pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na tuko siku ya 7. Maana halisi ni kwamba tunauombea mwezi wa 7. Mungu atusaidie, Mungu aende mbele yetu. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Ibada hii ya asubuhi liko neno jema ambalo nataka tushirikiane kwa pamoja kwa ufupi kabisa, halafu baadaye tunaingia kwenye ratiba yetu ya maombi kama ilivyo desturi. Ni ratiba ya mfungo wa masaa 12. Kwa hiyo tunaanza kufunga saa 12 asubuhi na tunakamilisha saa 12 za jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kama tumeanza pamoja na ratiba hii ya mfungo, usiishie njiani. Kuna kitu huenda ukakipoteza, na shetani ni mjanja sana. Shetani anaona kesho yako, anaona namna ambavyo Mungu ameandaa kitu kwa ajili ya maisha yako, labda utakapokamilisha kufuata hii kanuni ya kufunga. Kwa hiyo anaweza akaleta distraction hapa katikati, akaleta mvurugano fulani hapa katikati, ukaanza kujihisi labda udhaifu, ukaanza kujihisi labda kuumwa, ukaanza kuhisi kuna mambo mengi yanakuhitaji wewe kuyafanya ama kuyatekeleza, na unaamua kuahirisha. Utakapoahirisha tu, umeahirisha safari ya malaika ambao ametumwa kuleta baraka zako. Sijui kama kuna mtu atalielewa hili, lakini Mungu akusaidie sana. Kuna kitu nataka nikushirikishe kwa siku ya leo. Nataka nikusomee kitabu cha Mwanzo kwenye neno la Mungu, Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Naomba tusome mstari wa 12, lakini tukianza na mstari wa 10 itakuwa vizuri zaidi. Neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beer-sheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi ya kuendelea kusoma hili neno, kuna maelekezo mengi hapa Mungu aliyafunua katikati ya hii ndoto. Okay, naomba nikusogeze mbele kidogo. Biblia inaendelea kwenye mstari wa 13 inasema, na tazama BWANA amesimama juu yake, akasema, mimi ni BWANA Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Yakobo akaamka usingizini. Sijui kama unaelewa vizuri. Na napenda kauli ya Yakobo, anasema kweli BWANA yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Na alichokifanya Yakobo, akalichukua lile jiwe ambalo aliliegesha ili apumzike wakati wa usiku, akalisimamisha kama nguzo, halafu akamimina mafuta juu yake, na ndo kwa mara ya kwanza tunaona mahali pale panaitwa Betheli. Yakobo akapaita Betheli mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Betheli maana yake ni nyumba ya Mungu. Na kabla ya Yakobo kupaita Betheli palikuwa panaitwa Luzu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kitu gani ambacho nataka nikizungumze hapa? Kitu gani ambacho nataka nikupe maelekezo hapa kupitia neno la siku ya leo? Mungu anaweza akabadilisha hatima ya maisha yako kupitia ndoto unazoziota. Mungu amekuwa akisema na sisi kwa njia mbalimbali. Naona hizi siku mbili tatu hizi nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na kumsikiliza Mungu. Mungu anaweza akazungumza na maisha yako kupitia njia mbalimbali, hata ndoto, na maisha yako yanaweza akabadilika kabisa. Mungu anaweza akasema na maisha yako kupitia ndoto. Mungu anaweza akakupa hatima ya maisha yako kupitia ndoto. Jana nilizungumza na wewe kuhusiana na yule ndugu ambaye aliota rafiki yake ameumia, amepata ajali mbaya sana kichwani. Na kumbe ile taarifa ilikuwa inamuhusu yeye, lakini yeye alihisi rafiki yake kutokana na alivyoota na hakulichukulia maanani, hakuomba. Hatimaye yule aliyeota ndo alipoteza maisha, wala sio rafiki yake ambaye alimuota. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akazungumza na hatima ya maisha yako kupitia ndoto ambazo unaziota. Sasa Mungu ni mwaminifu. Kupitia hizi siku 12 kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amesema na maisha yetu. Kuna ndoto nyingi sana ambazo najua tumeendelea kuziota. Kuna taarifa nyingi sana tumeendelea kuzipata katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, kupitia ndoto. Na wakati mwingine zipo ndoto tumezielewa, zipo ndoto hatujazielewa. Na Mungu hawezi kukusaidia mahali fulani bila wewe kupata uelewa wa hilo jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa ya kuelewa kitu fulani katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaangamia. Kuna baraka Mungu anaweza akaziachilia zikaanzia kwenye ulimwengu wa roho, na wewe usizipokee inavyotakiwa, ukazichukulia kawaida, usiingie kwenye maombi, zikapotelea hewani kwa sababu bado zilikuwa rohoni. Unajua kitu chochote huwa kinaanzia rohoni, halafu baadaye ndo kinakuja katika ulimwengu wa mwili. Tumejikuta tunakwama hapo. Mungu ameachilia hii neema, na nampenda sana Roho Mtakatifu, ametupa kibali kwa ndoto yoyote ambayo utaiota kuanzia leo mpaka siku tunakamilisha maombi yetu ya siku 12. Yaani kuanzia leo siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10 mpaka siku ya 12. Najua kuna njia ambazo Mungu atazitumia kusema na wewe, na njia mojawapo itakuwa ni ndoto. Mungu anaweza akakutambulisha ubaya fulani ambao shetani ameupanga mbele yako ili usimame na kuomba, na Mungu anaweza akatambulisha baraka ambazo ameziandaa mbele yako ili usimame na kumshukuru Mungu na kutoa sadaka ya shukrani na kumwambia Mungu asante. Hakikisha unazingatia hivi vitu. Usidharau wala usipuuzie ndoto. Ndoto imebeba ujumbe na taarifa ambayo inatakiwa ikufikie. Haijalishi ni mbaya au ni nzuri, lakini ukiichukulia kawaida ni lazima itimize makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uzingatie sana hili jambo. Tutakutana baadaye katika maombi yetu na nitazungumza kwa kina kidogo kuhusiana na taarifa ya Yakobo na namna ambavyo aliipokea ile ndoto na akaitendea kazi na kitu gani kilitokea na alipaheshimisha mahali pale. Nikusaidie hichi kitu kimoja kabla hatujakamilisha ibada yetu ya asubuhi. Heshimu mahali ambapo Mungu amepachagua wewe kukutana naye. Kama ni madhabahuni, heshimu madhabahu ambayo Mungu ameichagua wewe kukutana naye. Usidharau. Yakobo alipaheshimisha mahali pale. Palikuwa panaitwa Luzu mwanzoni, akapaita Betheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu vingi sana alivipanda pale, kuanzia kwenye jiwe ambalo aliliegamia na akasema hapa ni mahali pa Mungu. Ni mahali pa Mungu. Aliona malaika wanapanda na kushuka, akamwona Mungu anazungumza na maisha yake. Tusipoteze sana muda, tutakutana baadaye na nitakufundisha kwa kina na tutaingia kwenye maombi kwa kina sana. Tunaenda kuziombea ndoto ambazo tunaziota. Tunaenda kuziombea ndoto, taarifa zote ambazo zimekuwa zinakuja kwa njia ya ndoto kuanzia leo mpaka siku ya 12 tutakapokuwa tunakamilisha maombi yetu. Mungu akubariki kwa sadaka yako ambayo unaendelea kuitoa, sadaka ya mfungo, lakini pia sadaka za shukrani kwa ajili ya kuvuka mwaka. Mungu akusaidie uweze kuona thamani ya kumwambia Mungu asante kwa sababu umevuka salama na kuna watu hawakuvuka salama. Ubarikiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom.